Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
As always kwamba tunakuaga na interviews, exclusive interviews, na leo tuko katika pande fulani hivi zinaitwaga Buza, lakini hatujafika kwa Mpalange bado, na tumekutana na mwanadada hapa mwenye buza yake na tutapiga naye pia story, utakuja kumfahamu kindaki ndaki. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kustay tuned hapo. Mambo?
Poa.
Kwa mtu ambaye hajakufahamu mpaka sasa hivi, we ni nani hasa yani?
Mimi he, kwani dango nijui? Mimi si ndo Miss Buza? Mimi ndo Miss Buza mwenye buza yangu, kama ulikuwa hujui basi ndo ushajua.
Mimi nilikuwa najua, ila kwa faida ya mtazamaji wa Mbengo TV tulitaka tu watu wengine wakujue.
Ah, jamani mimi ndo Miss Buza yule uloimbwa na Rayvanny ndo mie.
Wacha. Rayvanny aliongeaga na wewe kabla ya kukuimba eh?
Aka.
He, kwa hiyo hujapata maslahi yoyote.
Aka ongea na mimi kwanza anaanzaje? Alafu mimi sifagilii watu wakishua shua. Kwanza achana na mambo ya Rayvanny, mimi hata anihusu.
Sawa bana, wewe ni timu nini? Timu Wasafi, timu Kiba, timu Konde Boy?
Aka mimi sina timu, sitaki kugombanisha na watu. Mimi sina timu yoyote.
Kwa hiyo timu zote za Timu Buza.
Mimi timu Buza.
Sawa bana, wewe na katika masuala ya michezo ni timu gani? Simba ama Yanga?
Mimi sina timu.
Sawa sawa sawa. Show na mechi ya juzi ulipata bahati ya kuitazama eh?
Eh, ndiyo niliona.
Na naamini ulishaona kitu ambacho kimehappen pale uwanjani. Kama tunavyojua bana, mzee wa Konde Gang alijaribu kufanya utundu pale, mwisho wa siku akadondokea mgongo. Waswahili wanakuambia amejitahidi kufanya ujeshi akaangukia makalio. Wewe ulifanikiwa kuliona ili tukio ya?
Ah, nililiona, lakini bwana wa Afrika bwana watabaki tu kwa chini kila siku. Hasa kama ameangukia mgongo, ameangukia nini muhimu si hajafa. Au mlitaka avunjike kiuno watangazo mitandaoni amekufa, Harmonize yuko hospitali mahututi ndo angefurahi. Kwa sababu mzima kapona anaongea, angekuwa anaumwa ingekuwaje?
Lakini wanasema kwamba zile ni sifa ndo zimemponza. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Amna bwana, ushasikia jeshi. Anaongea jeshi ndo kajaribu kuonyesha wanajeshi wake wa Tanzania bwana.
Sasa mbona wanajeshi wenyewe tena umekuwa mgambo, inakuwaje?
Ile inatokea, kwani uko wanajeshi wanavyoenda vitani sisi tunawaonaga yanawakuta huko. Ile inatokea, muhimu hajavunjika na ameendelea na show, hajafanya show. Si kafanya show jamani, Harmonize wa watu. Ushasikia jeshi, Konde Boy, mwanajeshi mwenye majeshi yake. Jamani, Watanzania tupoje?
Lakini pia inasemekana kwamba amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa ajili ya kumuiga Diamond ama kumkomesha Diamond, kwa sababu as we know ni kwamba Diamond alifanya kitu kama hiko, lakini na yeye pia amekuja kufanya na akaongeza kuvaa makombat na kupita juu ya kamba, mwisho wa siku akadondoka. Wewe unaamini katika competition ambayo anaifanya inaweza ikampeleka mbali yeye?
Ah, wapi? Kwanza hakuna competition yoyote. Kwa sababu simsemi vibaya Diamond, lakini hakuna kitu ambacho Diamond yeye amekianzisha yeye kama yeye. Kila kitu kilianza kabla. Kila mtu kila kitu anaiga. Ushanielewa? Na hizo combat ziko nyingi. Kwaona sisi tunapovaa mitaani tumemwiga Diamond au tumemwiga nani? Amevaa, ushasikia jeshi, yeye jeshi. Kwa hiyo akivaa ile haijalishi labda avae mtu mwingine, yeye mwenyewe kashajiita jeshi. Mwacheni jamani aende kijeshi jeshi.
Lakini tumeona kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuvaa combat way back. Lakini Harmonize amekuja kuvaa this time. Huoni kama kuiga kwake kunakuwa kunaenda wrong?
Hapana. Kwa hiyo unataka kusema kwa sababu kulikuwa kuna redio nyingine, kwa hiyo Wasafi walipokuja kufungua redio yao na wao wameiga.
Lakini unaonekana unamtetea sana Konde Boy. Kuna nini hapa kinaendelea?
Amna, mimi sio kama namtetea, ila nimefurahi tu kwa kitu alichokifanya. Mimi nimeenjoy, nimefurahi sana kwa sababu nikavuta picha. Hivi fikiria kwa mfano Harmonize vile alivyotua pale, ndo angetua Buza ti. Haki ya Mungu mimi angeniwa bila hata mahali.
Unaenda kuniambia ni crush wako, yani unamkubali ile sana yani?
Ah, namkubali ndio, lakini sio kiivo, maana ndio hivyo, sio kiivo maana ana mke.
Muislamu ile anaruhusiwa wanne.
Aka, na yeye anataka kushare, mimi siwezi mambo kama hayo.
Kwa hiyo leo Harmonize akija kwenu anataka kutoa mahari ya kuchukua mtoto mzuri uwe mke wa pili, inakuwaje?
Ah, mimi sijasema namtaka Harmonize jamani.
Ah, yani yeye akikutaka wewe sasa. Maana unajua video inaenda mbali, huenda ikamfikia afu akakuelewa.
Nitamfikiria.
Sio kwamba umemkubali tayari.
Aku.
Eh bana, Konde Jeshi. Eh bana, kuna mtoto mzuri hapa yuko tayari. Kwa hiyo ni wewe tu mzee, usichelewe. Kuna raia wanasema kwamba Diamond Platnumz bana amekuwa kama Baba kwa Harmonize kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, alafu Harmonize anaiga, ila Harmonize anajaribu kuongeza mbwembwe ambazo mwisho wa siku zinamletea madhara. Kwa mfano Diamond ameshuka kawaida tu na helicopter, lakini Harmonize akaja kushuka kabla ya siku, yani sound check tu kaja na helicopter. Wewe huoni kama Harmonize anatafuta sifa kwa nguvu sana?
Anatafuta sifa au anaonyesha kuwa na yeye anaweza kuwa baba. Kama alikuwa mtoto kwa Diamond, na yeye sasa hivi anaweza kuwa baba kwa watoto wengine kama hao tunawaona, sio akina Ibra kina nani.
Lakini mpaka sasa hivi Konde Gang pale kuna msanii mmoja tu, huoni kuna udhaifu fulani hivi?
Hapana, kila kitu kinaenda kwa process. Kwani hata sina timu jamani. Lakini hata WCB waliposema wanataka kutambulisha msanii wa kike ilipita muda gani mpaka wakaja kumtambulisha Zuchu? Si ulipita muda tu. Kwa hiyo na yeye atafanya, mwezi kujua kuna watu wangapi nyuma yake.
Lakini huoni kama anafanya vibaya sana kupita zile njia ambazo amepita Diamond? Yaani kila hatua ambayo anakanyaga Diamond na yeye lazima apite. Huoni kama ni mbaya?
Hapana, ni kawaida na inatokea kwa sababu maisha yetu ni mduara, tunazunguka. Alafu Harmonize ametua pale hivi kuna msanii ambaye kutua kama Harmonize alicho kitu ambacho
Hamna alichowahi kufanya msanii, lakini huoni kimemsababishia matatizo? Maana anaonekana kabisa kama aliumia fulani hivi ila akajikaza.
Hapana bwana, hajaumia. Angeumia angeweka wazi. Mbona Diamond alivyoumia kule Sumbawanga tulimuona ameonyesha kaumia, anatibiwa, anafanyia first aid, lakini Harmonize hajaonyesha chochote, kwa hiyo hajaumia. Yule ni jeshi jamani. Jamani, inabidi muelewe kitu kimoja ya Tanzania. Mtu anapoamua kujiita mtu fulani inabidi aishi katika ule uhusika. Na Harmonize ameamua kujiita jeshi. Kwa hiyo anaishi katika ujeshi jeshi, jeshi haumii kwa sababu jeshi komando.
Sio kama unamtetea kwa sababu tu unamkubali.
Wala hapana, mimi simtetei mtu, mimi naongea uhalisia. Mimi kama nadanganya mtu aseme. Mimi sidanganyi.
Umeangalia vizuri lakini video ya Harmonize baada ya kudondoka pale.
Ndio nimeiangalia.
Anaonekana sura yake ni kama mtu fulani ambaye alichoka sana kupita juu ya kamba, na pia anaonekana kama alikuwa ameumia lakini anavumilia. Sasa wewe inakuwaje unasema kwamba hakuumia na bla bla bla?
Hamna, kwani pale yule alikuwa kwenye kikosi au alikuwa anafanya mashindano ya vita? Ametua, yani hamna bwana, mimi sioni tatizo lolote. Unajua nini? Tatizo lenu nyinyi waandishi mnapenda kuchimbua chimbua ili mradi tu mambo yaonekane, limekuwa hivi, kumbe ni baya, kumbe nini, mnapenda tu kufukua fukua mambo ya chini.
Lazima tufokoe kwa sababu mtaani kuna watu wengi sana wana maswali kama ambayo ninakuuliza sasa hivi. Kwa hiyo
Sasa mimi ndo naajibu nyie maswali yenu. Harmonize hajaumia popote na yule ni jeshi, mjeshi wa majeshi yote. Ametua pale, amesimama vizuri na ametembea, hajabaki chini amelala, hajaja kunyanyuliwa na machela. Ameinuka, ametembea kwa miguu yake.
Kuna mtu atakuwa anajiuliza pale, kwani huyu dada nani, mbona anaongea sana? Najua hizo comment utakutana nazo tu kama mtu atakuwa ameangalia video nusu. Sasa hebu tuambie, mdada mwenye Buza yako, unafanya nini kwanza huku Buza?
Mimi ndo Miss Buza.
Kuna mashindano ya umisi yalifanyika huku Buza eh? Ukashinda.
Hapana. Subiri nikwambie.
Sasa mbona unajipa cheo?
Sio najipa cheo, wameniita wenyewe kutokana na jinsi muonekano wangu ulivyo, tabia zangu, mtu wa watu. Kwa hiyo wakaamua tu kuniita mimi ndio niwe Miss wa Buza na nawakilisha Buza. Kwa hiyo yani hata kama kuna chochote kinachotokea mimi ndio nawakilisha huku.
Buza kuna mtaa bwana huku unaitwa kwa Mpalange. Na siku hizi hili neno jina la mtaa limeshageuzwa maana na kupewa maana nyingine. Wewe kwako unaona imekaaje ikiwa wewe ndo misi msemaji wa Buza? Unalizungumziaje hili?
Kwa Mpalange, kwa Mpalange. Kwa Mpalange ni sehemu tu kama sehemu nyingine, kama unavyoona sijui Magomeni kama wapi. Kwa Mpalange ni mtaa kama mtaa mwingine, ila watu wametafsiri hizo lugha ambazo wanatafsiri kutokana na sijui wao, kwa sababu watu wengine wanasema sijui kuna mvua ikinyesha kuna matope matope, kwa sababu pale sijui nikuelezee kwa jinsi palivyo, katikati kuna kama mfereji, mto wa umepita ambao unaelekea Mbagala, alafu huku kuna mlima, alafu huku kuna mlima. Kwa hiyo watu wanamaanisha kitu kingine, na mvua ikinyesha pale kwenye ule mfereji maji huwa yanajaa hivi, hata hapapitiki.
Kwa hivyo kwa maana nyepesi ni kwamba mlima mlima mfereji. Da, mtazamaji atakuwa amejiongeza mwenyewe kwa ameelewa. Na ndio maana wanaita kwa Mparange. Hey, Watanzania so poa. Lakini kuna watu wengine wanajaribugi kusema huenda kuna watu wenye tabia ambazo si nzuri huko kwa Mpalange, pengine ndio maana wamebadilisha maana halisi ya hili jina na kupewa jina la kwao wao. Sivyo hivyo?
Hapana, hapana. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huku Buza ni sehemu ambapo so watu unajua wanafikiriaga huku kuna mambo ya ajabu. Mtu gani anatamani ngoja nifike sijui kuna nini. Hapana. Huku ni sehemu tu kama zilivyo kwa sehemu nyingine za Tanzania. Ila tu hapo kwa Mpalange ni mtaa kama mitaa mingine, ila kutokana na jinsi hapo palivyokaa watu wakamaanisha ni kitu kingine.
Kwa hiyo watu wanapofanya hizo tabia zao chafu wanafananishia na pale kwenye ule mtaa. Kwa hiyo ndio maana wanabaki wanapaita hivyo kwa Mpalange, kwa Mpalange sio kumefanya. Lakini Mpalange ni eneo na Mpalange ni jina la mtu.
Mpaka Rayvanny ameamua kuimba vibaya watoto wa Buza. Yaani it means kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongeleka. Wewe unajisikiaje mtu anapozungumzia vibaya Buza yenu, anavyofananisha majina na vitu vya ajabu ajabu? Wewe kama Miss Buza wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya sana, roho inaniuma kwa sababu mimi hivi unavyoniona hivi, nimekaa, nimesoma, nimekulia Buza, yani kila kitu Buza, yani familia yangu kuanzia huko wote tunakaa hapa hapa na tuko tuna maisha yetu vizuri tu hivi unavyotuona. Lakini mtu anavyotokea huko from nowhere anakuja anasema oh, sijui pamefanyaje pamefanyaje, mimi roho inaniuma sana, sikufichi. Naumia tena, naumia sana. Na wewe Rayvanny alikuwa anatafuta tu kiki, hana lolote kwa sababu hata Buza muulize, hata Buza kama anapajua.
Pole sana.
Na hisi na yeye anapasikia kama ambavyo wengine tu anapasikia.
Okay.
Mi huwaga roho inaniuma sana ya.
Sawa, na kuhusiana na muonekano wa Buza, kwa sababu watu wengi wanaamini Buza pamekaa kama Manzese. Hivyo ndivyo watu wanavyoamini kwamba hapa nyumba, hapa choo, hapa mganga, hapa shoga. Sasa hebu tupe muonekano wa Buza uko vipi?
Kwanza Buza hamna waganga. Niseme tu Buza hakuna waganga. Zunguka kote hapa hakuna waganga.
Okay.
Hiyo namba moja. Alafu kitu kingine, hata ukatoka hapo ukaenda Masaki. Kuna Masaki kuna nyumba zilizokaa kwa mpangilio na kuna nyumba zilizokaa mvurugano. Na Buza pako hivyo hivyo.
Shagala bagala. Okay.
Kuna sehemu pamekaa vizuri tu, ila kuna sehemu nyingine ndio unakuta labda ndugu amekatiana sehemu sehemu, wanajikuta wanajenga nyumba zinakaa ovyo ovyo. Lakini Buza ni sehemu nzuri tu, anaweza akaishi mtu yoyote. Mbona kuna mastaa anaishi huku Buza? Sema ndio siwezi tu kuwataja kwa majina kwa sababu hawajai kusema.
Ah, no, wanasemaga kwa mfano Madebe Lidai ashatuambia kwamba anakaa Buza na anajivunia. Hivi wewe ukitokaga huko nje unakutana na watu nini, wanakuuliza mrembo unakaa wapi, wewe unawajibuje?
Kuna wengine nikiambia nakaa Buza haamini kama nakaa Buza.
Na lazima useme unakaa Buza.
Kwa sababu najivunia Buza, najivunia kuwa mtu wa Buza.
Huoni aibu?
Nione aibu dada. Siwezi kuona aibu, siwezi kuona aibu kwa sababu ndo kwetu. Na nataka nionyeshe watu kwamba Buza kuna watu kama sisi ambao wanafikiria yule anakaa Buza kweli, mbona hafanani? Lakini ndio hivyo, Buza kuna kila aina ya mtu. Awe mzuri, awe smart, aweje, wote Buza wapo. Buza ni sehemu kama sehemu nyingine tu, nazidi kusisitiza hilo.
Sawa, na wadada wa Buza inafahamika kwamba ni wale wadada wa vijora, wa vigodoro, wale wa vibenbati. Hebu tupe ukweli wa hili kwa sababu naamini watu wengi wanapenda sana kujua kuhusu Buza kwa sababu hawakai huku na wanapata habari ama story ambazo si za kweli. Wadada wa namna hii huku Buza ni kweli wapo wengi mpaka wamekithiri ama ni ile kawaida tu kama sehemu nyingine?
Vigodoro huku kwetu vipo kweli. Na kusema sijui nini fujo fujo huku kwetu kweli zipo. Lakini sio Buza tu, ila kwa sababu Buza imekuwa ni maarufu ndio maana hivyo vitu vimekuwa vinanili. Mbona hata Vingunguti huko, Vingunguti si wapo, ukipita kila siku matarumbeta kuliko hata huku Buza. Lakini kwa sababu Buza tu, yani unajua Buza ni kama sehemu fulani hivi wa mastaa. Kwa sababu unazungumziwa sana ndio maana anasema sijui nini na nini, ndio hivyo. Yeah.
Sawa bana. Basi sawa, neno la mwisho la kuambia Watanzania kuhusu Buza.
Mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba karibuni Buza. Buza kwanza bado kuna viwanja. Wanaotaka kujenga Buza karibuni sana, kwa sababu Buza kadri siku zinavyozidi kuendelea panazidi kuwa pazuri. Tunashukuru serikali yetu, tumetengenezewa barabara vizuri, tumewekewa lami huko kwa Mpalange kwenyewe sasa hivi ukienda panakuwa flat. Na pia naongea kuhusu swala la Harmonize, jamani, tena na tena.
Na bora pawe hivyo.
Mnamsema Harmonize wa watu, sijui nini, maana ametoka Wasafi mnamsema. Sasa hivi anajitegemea, lebo yake tena imekuwa kubwa tena kidogo, mnamsema. Kila kitu atakachokifanya bado najua mtamsema. Na yeye atazidi kufanya hivyo kuwaonyesha nyie ili mzidi kumsema, asizidi kutoka katika vinywa vyenu. Kwa Harmonize ni jeshi kama majeshi yote. Harmonize hajaumia, Harmonize hakuanguka. Pale Harmonize alikuwa anashuka tu, yani zile zilikuwa katika process za kushuka.
Mbwembwe.
Ila Harmonize hakuumia wala hajafanya chochote.
Okay.
Ndio hivyo. Diamond ila aliumia Sumbawanga.
Wewe mbona unaonekana kama una eh?
Sina timu. Sina timu, sina timu.
Au kuna kitu kinaendelea kati yako na Harmonize?
Hakuna na hakiwezi kutokea. Kwa sababu Harmonize mfupi mimi mrefu. Alafu hatuwezi kuendana.
Harmonize mrefu bwana.
Hapana.
Sawa, nataka neno lenye herufi 4 tu kwa Harmonize ili tuweze kumaliza.
Kazi zina herufi 4.
Kwa hiyo kazi ndo nini sasa?
Apige kazi.
Ah, okay.